بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي. Alhamdulillah. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kwamba tumefika mpaka hapa leo, iwe ni siku ya 9 ama ni siku ya 10 ya Ramadhani, ni neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inatupasa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia wiki iliyopita Jumapili mpaka leo, ni watu wangapi waliopata maradhi ambayo yametuzingira kila mahali dunia mzima, yamepita milioni 3 na watu malaki wamekufa, na hao unaambiwa ni wale waliopatikana maspitali peke yake. Kuna wengine walokufa majumbani na wengine na wengine ambao bado hawajulikani. Kwa hivyo sisi kwamba tumepata uhai na uzima mpaka hapa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni neema kwamba tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifunga mlango moja siku zote hutufungulia milango mingine, na milango mengi yako miwazi insha Allah ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo insha Allah kukumbushana itakuwa ni silaha ambayo tunayo kubwa wakati tumezingirwa na maradhi kama haya, ni kwamba kuregea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo, kutubia kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya hapo haya mambo matatu yakapatikana, itakuwa kudili na shida kama hii kwetu sisi wale tuko kwenye lockdown na wengine tuko kwenye macurfews, itakuwa kidogo inatupunguzia hizi shida. Ya kwanza ni kwamba tutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake alisema ma asaba min musibatin illa bima kasabat aydikum, misiba kama haya, janga kama ine hayashuki isipokuwa kwa yale mulituma kwa mikono yenu. Ni madhambi yalotuzingira, madhambi macho yetu, masikio, mikono, madhambi dunia mzima, kwenye mabahari, kwenye mandege, kwenye kila mahali, kwa asi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufika hadi mpaka shetani aseme kwamba mimi najifundisha kwa wanadamu ndio niende niwafundishe wengine. Wanadamu wamenipita kabisa, ndio najifundisha niende kuwafundisha wengine. Kwa hivyo mwanzo yatakikana kupatikana Mwenyezi Mungu kutuondolea shida kama hii ni kwamba kuregea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutaona kisa ya Nabiullahi Musa na watu wake baada kwamba hawakupata mvua muda mrefu, na watu kwa wanakufa na wanyama kwa wanakufa, mimea yanakufa. Aliwachukua watu wake akatoka nao kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akamwambia, na yeye alikuwa ni kalimullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kwamba kuna mtu ambayo ananiasi muda mrefu sana, kwa ajili yake ndiyo leo mmenyimwa mvua kama hiyo. Madhambi yakienea, pengine madhambi ya mwenzako yatakuja kukuathiri wewe pia, lazima ujihifadhi. Ndio kumwamrisha mtu mema na kumkataza maovu, yale maovu yake yasijekawa ni sababu kuteremshiwa misiba. Kwa ajili ya hivyo ndio kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bilma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabiyullahi Musa kwamba kuna huyu mtu.
Miongoni mwenu ananiasi miaka haya yote, kwa ajili yake ndio nimewanyima. Akamwambia sasa tufanye nini? Akaambia unadi, piga kelele, umwambie ewe mtu ulomuasi Mwenyezi Mungu miaka haya yote, kwa ajili yako tumenyimwa mvua, basi toka miongoni mwetu. Na akasema mwenyewe Mwenyezi Mungu, mimi watu ummati huyu wote, mimi sauti yangu ni hii, itafika wewe, si kazi yako wewe, fikisha, itamfika. Kufikisha ni kazi yetu. Sasa ikawa ni mwenye kunadi Nabii Musa, na aliyokuwa akifanya madhambi kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa karibu zaidi hapo karibu na Nabii Allah Musa. Akawa akasema kwenye moyoni mwake, akatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola, mimi miaka yote haya nimefanya madhambi, umenistiri. Leo hapa nikapatikana, nikajulikana, watu wafa na watu mvua hapati, na shida zote ni kwa ajili yangu mimi, nitapigwa mpaka nimalizwe. Basi nistiri na mimi, nimeleta tauba, sitoregelea tena jambo kama hili, machafu kama hayo nilikuwa nikiyafanya sitayafanya tena. Ikawa hapo hapo baada ya kidogo mvua ikanyesha, na Nabiullahi Musa baada kidogo akamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola, hakuna mtu yoyote aliyotoka miongoni mwetu na mvua imekuja? Akamwambia, kwa yule mtu ambaye nilikuwa nimewazuia sikuwapatia mvua, kwa sababu yake ndiyo nimewapatia mvua. Akaambia ni vipi? Akaambia yeye ametubia kwangu, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda wenye kutubia kwake, na ikawa ni sababu. Na akaambia basi nijulishe nani? Akaambia mimi miaka yote hayo ameniasi, nimemstiri, leo itakuwa leo ametubia, na mimi hupenda watu wenye kutubia. Iwe ametubia na leo ni mfedhehe mbele ya watu, la, hutomjua. La pili, ayuha alahbabu fillah, kwenye kupigana ama silaha kubwa itakayomsaidia Muislamu kwenye shida kama hizi, tulisema ya kwanza kuondolewa shida kama hizi si vaccine peke yake, wala si hizi chloroquine wala zingine, hydroxychloroquine wala dawa zingine, ni kwamba manzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chochote kitakacho happen kwenye dunia mpaka kwa idhni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna atakayeweza kuondoa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanzo turegee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo ni kwamba twatakana tuwe na subra. Subra kwa misiba kama haya ya watu kufiwa na makazi, watu kupoteza makazi, watu mabiashara zao kufunga, collapsing of businesses na zingine na zingine, ni mitihani. Na kujua kwamba dunia ni nyumba ya mitihani si ajabu. Mwenyezi Mungu ni yeye kwenye Qur'an alisema, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshir as-sabir. Tawaonda bishay'in min alkhawfi, khawfu kuingia, waljui, njaa. Kuna watu wengine utasikia watu maskini wanarekodi mavideo ama maclips kusema sisi hatutokufa kwa corona, tutakufa na njaa. Maskini kuna wengine hawana njia, hawawezi watu, kuna ardhi nyingine hawawezi watu kufanya 24 hours lockdown. Ndio kwa ajili ya hivyo wanafanya makafyus na kujaribu na kila mmoja kujihifadhi. Baada ya hivyo ni kwamba sisi innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kufanya subra bighairi hisab. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Ghani, kusema mimi nitakulipa bila ya hisabu, ni mabilioni mangapi ya thawabu? Ni yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala atajua. Kwa ajili ya hivyo yatakana tufanye subra. Tumeambiwa tukae majumbani kwetu, tufanye. Tumeambiwa tusiende msikitini, tufanye. Tusichanganyike na watu, tufanye. Ikiwa Madina, ikiwa ya dunia mzima watu wamekaa mbali na msikiti, kuchanganyikana ndio sababu ya kupatikana maradhi kama haya. Tukae mbali, tufanye subra. Na silaha ya tatu ya kufight maradhi kama haya kuondoka haraka ni dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alisema la yarfa'u alqada, la yaruddu alqada'u illa ad-du'a, hakuna kitakachozuia qada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushuka isipokuwa ni dua. Kwa ajili ya hivyo leo insha Allah kwenye silaha kubwa ya kuondolewa maradhi kama haya na Mwenyezi Mungu ndio tutaiangalia dua kwa hizi nini reminder ambazo tutakuwa tunazifanya inshallah. Dua, kuna namna ya kuomba dua, kuna masharti yake ya kujibiwa, kuna sababu dua hujibiwa na kuna sababu dua hazijibiwi. Inshallah tutakuja kuziangalia vizuri namna gani tukiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yetu itakuwa inajibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Ibada tunayoifanya ni dua. Ukiangalia kwenye swala unafanya nini? Mimi watu utamwangalia mtu akwambia mimi naenda nyumba ya maombi, mimi naenda kuomba Mwenyezi Mungu, I am going to pray, eh? Ni kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapo sirata almustaqim, wamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim, wa unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa baina sajdatayn, rabbi ighfirli warhamni wajburni, zote kuomba Allahumma ighfirli ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu, na zingine waomba dua. Ndiyo hivyo, dua ni jambo muhimu sana la kuondolewa maradhi kama haya na shida yoyote. Hakuna silaha kubwa ya ambayo tunayo ya kufight maradhi kama haya kushinda vaccine, kushinda chochote. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba amruhu baina alkafi wan nun, kun fayakun, aweza kusema iondoke kabisa na ikaondoka bila kutakikana vaccine wala nini wala nyingine, na zote anayo power. Lakini alhadhar, sisi lazima tujitahadharishe na yote tuloziwiwa, lakini mambo yetu tuwe twamtegemeza Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ndiyo ibada, lazima turegee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumnyenyekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aweza kuwa kwa ajili ya mambo mawili janga kama hili limekuja, ama ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu. Alisema wala nabluwannakum, tutawaonda. Ni nyumba ya mitihani hapa duniani, si nyumba ya kustarehe. Ni huzni, ni maradhi, ni watu vifo, ni kukosa mali, kupoteza mali. Hapa dunia ni hivyo, lakini akhira tukifika hakuna kufa, hakuna mtu kwa maskini, hakuna hofu, hakuna. Ndio hapo ndio Mwenyezi Mungu aloiumba dunia na akaumba akhira, akasema walal akhiratu khairun laka minal ula, huko akhira ndio bora zaidi kuliko hapa dunia. Kuona ujinga wetu wanadamu, akasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, nyinyi mwakimbilia mbio kuitafuta hii dunia, ilhali akhira ndio mahali pa kuinvest na kupati zako zote. Dua ndio yatakana wakati kama huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuondolea shida kama hizi. Na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ud'uni astajib lakum, ni promise chukua, niombeni nitawajibu. Leo yatakana ikiwa kila mmoja wetu ana dua ambao ni mustajabu wakati wa saumu, kila mmoja iwe basi twamnyenyekea, twaitumia dua kama hii. Maanake vifo vimekuwa vingi, njaa imekuwa nyingi, makazi kupoteza ni mengi. Leo watamani kwenda kumtembelea wako familia yako inakuwa ni tabu, watamani kufuturisha watu kufuturu na wao inakuwa ni tabu, watamani kwenda kusali tarawihi inakuwa ni tabu. Itakuja Idi, siku ya furaha, Mwenyezi Mungu aiondoe kabla hata tujafika hapo, itakuwa ni tabu. Kwa ajili ya hivyo, inshallah tuwe twajilazimisha, tuangalie sababu gani inafanya dua kujibiwa, kuna mambo gani yafanya dua isijibiwe, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Ndio anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona mara nyingi kwenye Qur'ani, lete hichi nitakupa hichi, na lete hichi fadhkuruni, munitaje, adhkurukum, nitawataja. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Na walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana Wale watakaofanya bidii watafanya kila kitu, tutawaongoza njia ya sawa. Ndio lazima tupeleke, ndio kupata. Tupeleke madua kwa Mwenyezi Mungu kwa wingi, tumnyenyekee. Ikiwa nyumba msikiti imefungwa, wacha tuzifanye nyumba zetu zote ziwe ni masajid. Ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, ardhi mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nimefanyiwa ni msikiti. Na kwa hivyo kila nyumba yupatikane baba yualid sala na mke wake na watoto wake, kila mmoja twainua mikono kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe wenye kuondolewa. Na dua ni ibada kubwa yenye kumkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni completely opposite na mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi iliyopokewa na an Abi Huraira, Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, anasema man lam yas'alillah yaghdab alayhi, yule ambaye huwa hamuombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu hukasirika kutoombwa. Opposite ya mwanadamu. Ndio shair anasema la tasalanna bunayya adama hajatan, usiwe mwenye kumuomba mwanadamu ukiwa na haja zako. Angalia masahaba, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiwa wana haja, wana shida, walikuwa wakimnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakisali rakaa mbili, wakiinua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio shair anasema la tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake yako miwazi saa zote, yuko tayari kukupa na anacho kukupa. Si mwanadamu leo umemwomba, kesho umemwomba, kesho kutwa hakushiki simu, na siku nyingine atakubloki na ataanza kukusema na kukufanya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukasirika ukawacha kumwomba. Ndio shair anasema Allahu yaghdabu in tarakta sualahu, Mwenyezi Mungu hukasirika ukawacha kumwomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, na mwanadamu ikiwa wamuomba leo akupe, kesho akupe, ataanza kukuzungumza, akufukuze, aseme uko nyumbani mtoto. Kuna mtu maskini alibisha mlango kwenda kuomba nyumba, baba akamwambia mtoto wake, mwambie hayuko, hayuko. Na mtoto akamwambia hayuko baba. Na yule maskini akamwambia, nani alikwambia kusema hayuko? Akamwambia babangu aliniambia. Subhanallah, hataki. Kwa ajili ya hivyo mwanadamu ni ada yake kuchoka. Si kwamba tusiombe, ni wao ni sababu ya sisi kuwasaidia hao wanadamu. Ukiwa umemuomba wamsaidia yeye, yeye akikupa wewe, wewe waenda mpa thawabu za akhira, yeye pata daraja akhira. Yeye kupa hizi vipesa za dunia kidogo, yeye waenda kupata akhira. Lakini wanadamu hawajui thamani, hawajui thamani ya kwamba mimi huyu maskini yuanijengea nyumba yangu akhira, mimi ninampa hizi kidogo, mimi ninapata za akhira. Mewe na yeye unaotoa na yeye ni yeye anakufanyia fadhila kubwa, si wewe kumnyanyasa, kumtukana, kumfanya. Ndio hivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akileta maradhi, akitaka jambo lolote likupate, hakuna atakayeweza kukuondolea mpaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakia madhara, akutakia kukujaribu, akutakia mtihani ukupate, hakuna atakaye kukuondolea illa hu, isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema wa in yuridka bi khairin, akakutakia khairi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala radda li fadlihi, hakuna yoyote mwenye kuweza kuzuia na khairi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ataka kukupa. Kwa ajili ya hivyo neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba kila siku za manane usiku mwisho thuluth al-layl al-akhir, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa saa zote anajibu dua, lakini hapo anatoa special offers ambazo anasema man yad'uni faastajiba la, nani atakayekuniomba saa hii niko tayari nimjibu.
Na special offer, kuna watu wamechagua kulala, nani wataamka wainue mikono yao waninyenyekee leo mimi niwapatie watakacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema man yasaluni fa'utiya, nani atakaye kuniomba chochote cha dunia, cha akhira, maradhi na nini, shida nyumbani, kukutatulia mambo yako na kila kitu, kazi zako, nani atakaye kuniomba? Kila siku ofa kama hii iko. Anasema man yastaghfiruni, nani atakaye kuniomba mimi msamaha, kuniomba istighfar, nimsamehe madhambi yake, faaghfir lah, nimsamehe madhambi yake. Ofa kama hizi ziko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio nyakati kama hizo zenye baraka utapata majority ya watu wamelala, ni watu kidogo ambao wanazipata neema kama hizo. Kwa ajili ya hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kutuonyesha ile promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametuambia ud'uni astajib lakum. Hii ni promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niombeni nitawapa. Mbona mara nyingine tukiomba hatupati? Mbona kuna mara ngapi unaomba hupati? Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ma min muslimin yad'u laysa biithmin wala qati'ati rahimin, hakuna muislamu atakaye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwenye dua kama hiyo siku kata kizazi, Mwenyezi Mungu, ewe Mola nakuomba nipeleke mbali na mzazi wangu, ewe Mola wewe, kuomba kuwapiza hizo na kukata kizazi, illa a'tahu Allahu ihda thalathin, isipokuwa waomba madua ya mambo ya madhambi na nini, eh? Ewe Mola nipe nguvu niweze kufanya zinaa. Huwezi, hizo mambo ya madhambi ama qati'atu rahimin, illa isipokuwa Mwenyezi Mungu ile dua aliyopromise Mwenyezi Mungu hukupa kwa sampuli tatu. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma atampa hapa duniani. Ya kwanza uliomba, nimeomba gari atakupa, nimeomba nyumba atakupa, nimeomba afya atakupa, nimeomba kitu fulani atakupa hapa duniani, atakufanyia haraka akupe. Ama kama hakukupa atakuwekea siku ya Kiyama, atakuwekea, utapata thawabu nyingi, daraja kubwa. Ukiuliza nimepata vipi hizi, utaambia hizi ni dua ambazo likuwa tukikuwekea, ulifikiria kwamba hatukujibu, lakini ilikuwa tuwakuwekea dua kama hizi, ndio leo umewekewa dua kama hizo. Utatamani kwamba hata ukujibiwa dua zako ungewekewa zote. Na nyingine ni kwamba wa imma an yadfa anhu min as-su'i mithla, ama jambo baya lilikuwa lataka kukupata, shida itaka kukupata, ile dua iwe imesimama, iwe ni sababu ya kuondolewa ile shari, ama utapata kile ulokiomba, ama utawekewa, ama kuna shari ilikuwa yataka kukupata, impate ahli yako, impate mtoto wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uitumia dua ile, wewe utafuta gari, lakini utapewa dua hiyo imhifadhi mtoto wako, utapewa imhifadhi mke wako, utapewa uhifadhiwe wewe. Umeomba kitu kingine, utapewa kingine, kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anajua kheri yetu nini, ndiye anatupa kile anachokiona yeye ni kheri yetu. Na kuendelea hivyo, sahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa ni hivyo Mwenyezi Mungu kila akiomba hukupa, basi akasema ahadu sahaba, idhan nukthiru ya Rasulullah, basi tutafanya dua kwa wingi, tutaomba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala sallallahu alaihi wasallam, Allahu akthar, Mwenyezi Mungu ni tajiri, ni mwingi, akiwapa mpaka mkachoka haitopunguza chochote kwenye mulku wake Mwenyezi Mungu. Ni kama kuchukua sindano kuitia kwenye bahari na ukatoa, angalie maji kiasi gani ile sindano itakayopunguza. Kwa ajili ya hivyo, ayuha alahbabu fillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, anasema yustajabu li ahadikum, dua zenu hujibiwa, mmoja wenu akawa ameomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujibiwa, ma lam yajal, lakini isiwe yafanya haraka. Ni moja kwenye sababu za kujibiwa dua, usifanye haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anajua zaidi ni lini kukupa kheri yako.
Wewe wallahi, mipango ambayo anakupangia Mwenyezi Mungu ni mizuri zaidi kuliko yale ungekuwa wajipangia mwenyewe. Basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujibiwa moja wenu dua yake, lakini iwe asifanye haraka. Yaqulu, akasema da'autu rabbi, nimemuomba nimemuomba, falam yastajib li, akawa hanijibu, ndio akawa mwenye kuiwacha dua. Ndio kwenye riwaya nyingine Imam Muslim anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yazalu yustajabu lilabdi, Mwenyezi Mungu hatoacha kumjibu dua ya mja wake, ma lam yad'u biithmin, lakini huku hakuomba ya mambo ya kufanya ya madhambi, au qati'ati rahimin, ama kukata kizazi, kusema Allahumma ba'id baini wa baina abi, Mwenyezi Mungu ewe Mola nakuomba huyu babangu nipanye mbali na yeye, ama mambo kama hayo. Ma lam yastajil, lakini sharti iwe hakufanya haraka. Akasema qila ya Rasulullah, masahaba akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mal istijalu, nini hii kufanya haraka kwenye dua? Akasema qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu, nimeomba nimeomba nikaomba, falam ara yastajibu, nikaona hata hanijibu, manake Mungu hata hanitia akilini. Fayastahsiru inda dhalika, akakata tamaa, akaregret, akasema wayadau dua, akawa ni mwenye kuiwachilia mbali dua. Kwa ajili ya hivyo usione ukiomba dua hujibiwi. Ikiwa hupewi, promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukupa, ikiwa wewe hukufanya. Kuna mambo ambayo yazuia dua kujibiwa, tutakuja kueleza inshallah. Lakini ikiwa wewe umeomba ni sawa. Mfano kula haramu ni sababu ya dua zetu zisijibiwe. Kufanya haraka, kuomba, kufanya haraka ni sababu, ama kuacha dua kabisa ni sababu ya dua zetu zisijibiwe. Kwa ajili ya hivyo tuendelee kuomba dua, itakuwa wapewa ama wacheleweshewa wekewa akhira, ama kuna shari itakayokupata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku hifadhi nayo. Na kwenye wasia mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, akamwambia moja kwenye sababu za kujibiwa dua, kuomba wakati wa raha, ukiwa umejikurubisha umejipendekeza kwa Mwenyezi Mungu wakati wa raha, basi wakati wa shida hakutupi na yeye. Lakini kuna mtu amefanyikiwa mambo yaenda vizuri kila, hata usahau kwamba yeye amepata neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukaona uko na afya yako, kuna mwenzako yuko hospitali. Wewe ukaona waweza kufunga, kuna mwenzako yatamani kufunga. Wewe ona wasoma Qur'ani, kuna mwenzako hasomi. Si kwamba akili zako ni mzuri, si kwamba wewe ni familia yako mzuri, la, wewe umepata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikupa neema kama hiyo. Mwenzako wewe wafaa ushukuru, na mwenzako alipatiwa mtihani afaa asubiri. Kwa ajili ya hivyo usijione ukifanya amali mzuri, iwe ni sala, iwe ni sadaka, iwe ni saumu, iwe ni Qur'ani nyingi, ni neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwingine usimuone ukamdharau, wewe mtu wa motoni, wewe ni hivi, ukajiona kwamba wewe amali zako ni wewe wajifanyia bidii na nini. La, ujue mwanzo wapata taufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sababu za kujibiwa dua zetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye advice alompa Sayyidina Abdullah ibn Abbas, akamwambia ta'arraf ala Allah fi raha, ujitambulishe, uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati una raha, uko sawa, umuombe kila siku, saa zote umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaarifuka fi shidda, wakati wa shida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutupi. Lingine, ayuha alahbabu fillah, sifa moja kubwa mzuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha hayyun karimun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hai saa zote, siku zote, karimun, ni mkarimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yastahyi min abdihi, ana sifa ya kuona haya kwamba mja wake idha rafaa ilayhi yadayhi An yaruddahuma sufran, kwamba yeye mja wake akiinua mikono hivi akamnyenyekea, yuamwomba kwamba kumregesha zero zero asimpe, yuaona haya kabisa. Ikiwa wewe mwanadamu ukaenda, iwe ni president, iwe ni tajiri, waenda wamuomba, wamnyenyekea akupa, na itakuwaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni karimu huona haya na hukasirika ikiwa hatumuombi? Na saa hii tumezingirwa na janga kama hili na shida kama hizi zimetuzingira, vifo ndugu zangu, hatujui zitatutembelea lini na sisi majumbani kwetu. Kuna ndugu zetu hawa Waislamu wenzetu, kuna watu dunia mzima, na sisi yatatufika shida kama hizi, zimetufika, ziko karibu na sisi, majirani yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, tumnyenyekee, tusimame, tulie, na unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale upo sujud, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye alhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni karim, ni mwenye kupa watu, ni ghani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna kisa cha ajabu. Kuna wanadamu siku zote hukata tamaa. Kuna mtu mmoja kwenye wanazuoni wa Masri, mashekhe wanatoa kisa kama hichi, anasema kuna mtu mzima alikuwa amepatikana na ugonjwa wa saratani, na ugonjwa wa kansa, terminal cancer ambayo ya kuua, lakini akamchukua kijana wake ambayo yuko sawa kifedha, akaenda na yeye daktari. Baada ya kumwangalia akamwambia kwamba huyu yuko kwenye late stage ya kansa, ni kungojea kufa tu sasa. Na akamwambia sasa kufanya vipi? Akamwambia ni kutoa pesa fulani 70,000, ni kutoa kutibiwa na kukontroliwa, lakini maradhi kama haya hayataondoka, yatamaliza. Ndio akamwambia, alipomaliza kuzungumza na dokta, kijana babake akamwambia, mwanangu alisemaje? Akamwambia alisema hivi na hivi na hivi. Akamwambia sasa nimeamua nitafute pesa niende nikutibu babangu, nisikuone kwenye maumivu kama haya. Akaambia si wewe wafanya hayo kutafuta dua zangu? Akaambia naam baba. Akaambia ninakuomba nipe mimi hizo 70,000, utakuwa umenisaidia, nitakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulipe mema kuliko kunipeleka kwa daktari. Akamwambia babangu, lakini maradhi. Akamwambia akachukua zile 70,000 akampa babake, na baba akazichukua kwa mfuko, yuatembea nazo. Akampata mtoto wa kike ambao ana miaka 14, 13, 14 hivi, akamuona yuatembea na huku yualia. Akaambia, ewe mwanangu una nini? Akamwambia, mimi mamangu amenituma, babangu alikufa akatuacha ni watoto kadhaa, na mamangu yuko kwenye eda, na mimi aliniambia nenda katutafute riziki, watoto wako hapa taabani njaa, na mimi sijui niende kwanza wapi, nimemtawakkal Mwenyezi Mungu nikatoka. Akamwambia basi kuna huyu mfuko, mpelekee mamako, mwambie huyu ni mja Mwenyezi Mungu, ana haja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mumuombeeni, mukifurahi muombeeni Mwenyezi Mungu na yeye pia amfurahishe. Akaenda akafungua, lakini usifungue mpaka mpeleke mamako. Akaupeleka mfuko kama huyo, mama akifungua anaona mapesa yote. Leo watu kupa 50, 20, 10 na nini, akaziona 70,000. Dawu mardakum bisadaqat. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tibuni wagonjwa wenu kwa kutolea sadaka. Sasa ndio akawa mwenye kumpelekea mama, akashtuka, furahi, akamshukuru Mwenyezi Mungu, akamwombea dua. Ikawa ni sababu kila wakiketi kula, huyu ni sababu kupata kile chakula, wakimwombea dua mwanzo. Baada muda kadhaa akawa akamwambia mwanawe, mimi mtoto wangu najiona niko sawa, nahisi afya yangu mzuri, hebu nipeleke tena kwa daktari anipime. Daktari akipelekwa anaonekana maradhi yamekwenda, maradhi yote yamekwenda, na daktari akastaajabu, ametumia nini? Hakujua daktari kwamba yeye ni mwanadamu, kenye kukuua ni ajal. Siku yako ikifika, si kansa, si korona, si chochote hakiwezi kukuua. Siku yako ikifika ndio utaondoka hapa duniani.
Ndio Allah subhanahu wa ta'ala sema idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ndio akastaajabu, akaambia basi umefanya dawa gani? Akaambia mimi nimefanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madamu umri wangu umebakia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amruhu baina al-kafi wan nun kun fayakun, ameniondolea. Alioleta nani? Mbona tunashangaa Mwenyezi Mungu akiondoa mara moja? Mbona daktari akakudunga dawa fulani ukapoa, si maajabu, lakini tukaambiwa mtu fulani amepoa, kwa mambo ya Mwenyezi Mungu ni maajabu kwetu. Lazima tujue ni neema kubwa Mwenyezi Mungu ana pawa ya kukuondolea. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, na ana pawa ya kutuondolea ya dunia mzima. Ni moja kwenye silaha ambayo kila Muislamu anayo. Kila Muislamu ana direct connection na Mwenyezi Mungu. Tumlilie tuondolee, tusingojee watu wamalizike, mabiashara yaharibike na vifo na nini. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni awe ni mwenye kutuondolea. Na neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man futiha lahu minkum babu du'a, mwenye kufunguliwa na kupata taufiki kukumbuka kwa yuamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, futihat lahu abwabu rahma, Mwenyezi Mungu humfungulia milango mingi ya rahma zake. Ndiwe wewe ukawa taufiki umepata ya kumwomba Mwenyezi Mungu, basi ujue ni moja kwenye alama atakakujibu dua yako, na alafu akufungulia milango ya rahma yake Mwenyezi Mungu, rahma zake zikutiririkie insha Allah. Na kwa wakati kama huyu hasatan, na anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama suila Allah shay'an, hakuna kitu ambacho waweza kukiomba ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuomba afya. An yasal Allah al-afia, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afia. Wakati kama ukawa na mabilioni, ikiwa maradhi yamekuja na kumaliza, itakusaidia nini? Ikiwa wewe una mabilioni uko kitandani una maradhi paralyzed completely, inakusaidia nini? Hakuna kitu ambacho kinakuwa kina thamani sana kama afya kwa mwanadamu. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu ambacho kizuri kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama afya. Inna duaa yanfa'u, na dua anasema yafaa, mimma nazal wa mimma lam yanzil, kile kiloshuka, ile balaa iliyoshuka na kile ambayo hata haijashuka, dua inakuwa ni sababu ya kuondolewa majanga kama hayo na shida kama hizo. Anatusisitiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, fa alaikum ibadallahi biddu'a, na wasisitiza mufanye bidii mukipatikana na shida, majanga, maradhi, vifo, muwe wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na awaondolee. Kwa hivyo inshallah kupata kumaliza dua, ad-du'a lid-du'a ma'a al-bala'i maqamat. Sasa dua na bala hushindana. Anasema kuna nini tatu. Ya kwanza ni an yakuna aqwa min albalai, dua iwe ni strong zaidi, umemnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa wingi, hii dua ikawa ni strength kabisa. Anasema aqwa min albalai fayadfa'uhu, huizuia kabisa ile balaa kushuka ama balaa kwa hiko kuondolewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu ile dua tumemnyenyekea na tufanye kwa wingi, watoto, wazee wetu, kila nyumba tuinue mikono kufu kama huyo wa Ramadhani, usiku wa manane tuamka kula daku, tumlilie Mwenyezi Mungu. Kila mmoja aspend dakika 5 10, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee shida kama hii. Sasa dua na balaa, anasema ikiwa dua ina nguvu zaidi kushinda ile balaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huiondoa ile, fayadfa'uhu, ile dua huwa ni sababu ya kuondoa ile balaa. Na ya pili, an yakuna adhafa min albalai, dua yewe Mola tuondolee shida, hata huombi basi na sisi Mwenyezi Mungu atuondolee. Dua ni dhaifu, hukumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukuzifanya zile masharti kuelekea qibla, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuinua mikono. Unaambiwa kuinua mikono yuaona haya akuregeshe zero. Inua mikono. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua mikono yake kwenye dua. Sasa anasema an yakuna adhafa min albalai, Fayaqwa alayhi albala, dua ikawa ni dhaif, haina nguvu kuliko bala. Bala ndio kubwa zaidi, na wewe unaomba kidua kidogo, basi bala ndio itamshinda ile dua. Anasema na dua huwa haina nguvu wakati kama huyo. Fayusabu bihi alabdu, na bala ile janga ama maradhi ama nini mitihani humpata sasa yule mtu kwa ajili dua yake ni chache ama ni dhaif dua yake. Walakin qad yukhaffifuhu, lakini ile dua huikhafifisha ile shida na balaa ikishuka huikhafifisha. Si kama mtu tu imeshuka tukakaa twangojea vifo, watu maradhi na mabiashara haribika, basi tumeketi tu tukawa tuwaomba, hata kama imeshuka iko Mwenyezi Mungu hukhafifisha. Leo tunaambiwa ni wanadamu, yule aliyomwambia yule anao kansa kwamba wewe enda kufa baada ya siku kidogo, na akaishi baada yake miaka. Hawa hawa wanadamu wanatutishia leo, WHO na wengine na wengine wana predict, unaambiwa Afrika watu wana expect within 6 months itawa infect watu milioni 10, watu milioni 10 wapate nini na milioni 3 wafe. Ni wanadamu, ni prediction, ni wanadamu. Lakini ikawa dua hii, angalia sasa, alhamdulillah kwetu Kenya na kwengine watu wanaendelea kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Siku tukufu kama hizi ndio utaona alhamdulillah. Kwengine ikiwa watu wanakuwa maelfu na maradhi yaenda huku na huku, alhamdulillah. Ikiwa sisi ndio unaambiwa wewe, ukimwangalia mwenzako aliyopata bala kubwa sana, ukaangalia yako ni chache kidogo, sema alhamdulillah, angalau Mwenyezi Mungu hakutupa mitihani kama yale. Utaona wenzako wanakufa maelfu kila siku, ikiwa hapo mtu anapata 12, 13, walikufa 10, 15, ni neema, bado ni neema. Mwenyezi Mungu ametuhifadhi, ni kwa sababu ya zile dua zetu chache zikawa zenye kukhafifisha yale. Wa in kana dhaifa, hata kama dua ni dhaifu, itakuwa ni yenye kuondoa lile, kupunguza. La tatu anasema athalithu, ni kwamba ni dua na bala. Sawa. Ya kwanza tulisema dua ikawa ina nguvu zaidi, inaondoa ile balaa wala isifike. Ya pili dua ikawa ni dhaifu, ikawa inapunguza ile balaa, inakuja lakini inapunguza. Ya tatu sasa inakuwa balance, dua ina nguvu na ile balaa ni kubwa, ina nguvu. Sasa hushindana dua huizuia ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huizuia isiweze kushuka. Ingine inshallah kumalizia biidhnillah alkarim, ndio hadithi tulisema Thauban alipokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yaruddu illa ad-du'a, al-qadara illa ad-du'a, la yaruddu al-qadara illa ad-du'a, hakuna kitakachozuia qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa ad-du'a, illa isipokuwa dua ndio inazuia qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yaruddu al-qadara illa ad-du'a, hakuna kitakachokuzuia. Mwenyezi Mungu ameamua kufanya jambo, hakuna kitakachokubadilisha sipokuwa ni dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidatina Aisha radhiyallahu anha wardaha, anasema la yughni hadharun min qadarin. Ukatahadhari kiasi gani Mwenyezi Mungu amekuandikia kufa, wewe ni kufa, utakufa. Lakini hatuseme kuwa tusitahadhar, la, ni lazima al-akhdhu bil asbab, kila sababu zote zenye kutuhifadhi na kutukinga tufanye. Na Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ametuzuia, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke kwenye maangamivu na nini, lakini ujue mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuandikia atakupata, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, lakini uwe umejitahadhar, umejikinga, unaomba ndio usipate yale, usiyapate yale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano umeandikiwa kufa, wakati wako umefika na nini, ukajihifadhi kiasi gani wewe, kadari ile, hadhari gani ukafanya, madawa, madaktari yote ukatumia, wewe ni kwenda tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waduau yanfa'u, dua inafaa sana, mimma nazala, kwa kile kiloshuka, balaa iliyoshuka, janga liloshuka, wa mimma lam yanzil, na lingine ambalo alikushuka. Mangapi ndugu zangu, tunazingira na mabahari, kuna masunami, kuna mamambo maajabu, kuna mazilzali, ma earthquakes na manini na manini na manini. Mwenyezi Mungu atuhifadhi nayo.
Wa innal balaa la yanzilu fayalqahu dua, balaa hushuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema hushuka watu janga, maradhi na manini, fayalqahu dua, hukutana na madua ambayo twayaomba mengi, hukutana, huizuia, huenda nao huizuia kabisa isiweze kushuka ila yaum alqiyama. Ndio hivyo ndugu zangu Waislamu, leo alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema tukitaka kuondolewa shida kama hizi, mwanzo ni kuregea kwa Mwenyezi Mungu, kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondolea. Ni moja kwenye sababu ya kuondolewa shida. Ya pili ni kwamba tufanye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye subra. Tumeambiwa tukae majumbani, tukae. Tumeambiwa tujihifadhi, tujihifadhi. Tujifinike, tujifinike. Tusikiende msikitini, tukae, tutapata thawabu zetu kamili insha Allah Taala. Tumeambiwa sasa tuombe Mwenyezi Mungu. Silaha kubwa ya kufight maradhi kama haya COVID-19, silaha kubwa ni dua. Ni tumuombe Mwenyezi Mungu kwa mwingi, dua yetu iwe na nguvu zaidi kushinda yale maradhi ya kutuondolea kabisa. Inshallah, la mwisho tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye maradhi wako maspitali, iwe ni maradhi ya corona, iwe ni maradhi sampuli sampuli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waondolee haraka haraka biidhnillahi alkarim. Na wale wenye kuwa wamepoteza kazi zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda mchache gulie zaidi biidhnillahi alkarim, awe mwenye kuwabarikia kwenye umri wao, kwenye watoto wao, majumba yao biidhnillahi alkarim. Na wale ndugu zetu waliokufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aandike kwenye mashuhada, awatakabal kwenye mashuhada. Na sisi ambao tumezuiwa, tuko kwenye majumbani, tuko kwenye nini, Mwenyezi Mungu tuamuomba na rahma zake na ukarimu wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondolee, iwe ni kun fayakun, iwe ni Idi tupata furaha biidhnillahi alkarim, iwe Ramadhani inakuwa ni sababu ya kurehemewa sote biidhnillahi alkarim, kusamehewa madhambi yetu siku. Kila usiku Mwenyezi Mungu samehe madhambi. Kila usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa listi, walillahi utaqau minan nar. Kila usiku Mwenyezi Mungu huwafiri watu kwenda motoni. Tuwe tunaomba na Mwenyezi Mungu atue, awe ni mwenye kutupeleka peponi biidhnillahi alkarim. Walokufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala samehe, na sisi Mwenyezi Mungu atuhifadhi na maradhi kama haya, nchi za Kiislamu, nchi yetu na nchi zetu zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dunia mzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe mwenye kutuhifadhi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Ya Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya latif lam yazal ultuf bina fima nazal innak latif lam tazal ultuf bina wal muslimin. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai was samiul alim. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.